Kuwa jeuri Homboza hii kama Dunia, yuko Keko. Tena alikuwa anatembea na shati yetu ya chama ya kijani. Huwezi ukatumia cheo chako kutapeli kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio kokoro la watu wabadilifu, matapeli na walaghai. Huwezi ukatumia cheo chako kutapeli kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio kokoro la watu wabadilifu, matapeli na walaghai. Tutakupiga show, tutakushughulikia. Mtu anasema nimeweka serikali kwenye kiganja. Wewe una kiganja kikubwa kiasi gani hata kuzaidi uwanja wa Benjamin Mkapa? Ina maana mimi hapa na wakuu wa idara na kuu yangu yote umetuweka kiganjani. Unadharau sana, mimi nakwambia. Tutaonyeshana ubavu hapa. Wewe una mbavu, sisi tunatumia sheria. Hakuna mtu aliyekuwa jeuri Homboza hii kama Dunia, yuko Keko. Tena alikuwa anatembea na shati yetu ya chama ya kijani. Anasema huwezi kukamata hii chama hii, ukamata hii. Tumemkamata. Wewe ni nani? Utakamatwa. Unafika hapa anashika shika tumbo hivi DC, unasemaje? Amevaa na jinsi yake amelegeza hapa na moka. Hakuna kitu hicho, hakuna aliyekuwa jeuri kama Dunia hapa. Si mlikuwa hapa? Aligombea tukamkata, alafu tumemkamata tukamtia ndani. Na mimi katibu, mimi ni kamisa kwenye chama. Wale mabalozi wote waliohusika na utapeli mwapeleke maadili. Washughulikieni. Pekeni. Na mimi nawekaka muda wangu natulia. Hata Dunia niliwaambia hapa mshughulikieni, nikaona mnanyonga nyonga, nikamwambia usidi kamata twende naye Keko. Kwa hiyo na mabalozi hao waliotajwa tajwa hapa wajisalimishe, wamalize haya haraka sana. CCM haina uhaba wa viongozi. Hatuna uhaba wa viongozi, hamna shida. Chama cha Mapinduzi hatuna uhaba wa viongozi. Kwa takwimu zilizopo, Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 12. Hapa Homboza tukiitisha wana CCM wangapi mnavaa hapa nguo hapa? Kwani tukisema yule shehe vaa nguo ya CCM njoo hapa uwe mbalozi unashindwa? Si unapiga dua tu mambo yanaenda. Na umeoa, una experience ya ndoa. Aliyegombana na mkeo unajua usuluhishe vipi? Kama mimi mbona kijana mbona naongoza mambo yanaenda vizuri na makofi mnanipiga, si ndio? Sasa yule shehe ana miaka mingapi ashindwe kuongoza hapa? Shanaongoza. Hatuna uhaba wa viongozi katibu. Na msimame vizuri, na mwenyekiti wa kata na mwenyekiti wa kitongoji msimame. Na tukiona na nyie mnaregarega, rahisi hii tu. Tunakuja hapa tunaitisha mkutano hapa. Jamani, mimi nakaanga pembeni na mkurugenzi yuko hapa anasema nakuja pale na shauri amesoma sheria. Nasema na kwani tunashindwa? Tunapangana hapa. Jamani, mnamtaka mumtaki? Hatumtaki. Nauliza mara ya kwanza. Jamani, sio mimi. Mnamtaka mumtaki? Hatumtaki. Mkurugenzi sheria nasemaje? Ah, mkuu naona tumweke pembeni, tunaweka mtu mwingine hapo. Wala haitumii akili, na hiyo tunakukaribisha mpaka 2020 na ngapi? Ili mradi mambo yanaenda. Kwa hiyo jinsi mlivyowekwa hapa, ipo siku mtakaa kama wananchi wale. Kwa hiyo kila mtu ambaye amepewa dhamana asimame kwenye nafasi yake.